Unaongea na nani kwenye simu? Eh? Huyo ni nani huyo? Unaongea na mwanaume, mimi niko hapa hapa.
Unajua alionipa hiyo pesa ni nani? Mwanaume suruali usiyejua mwanamke wako anakula nini, anakunywa nini, anavaa nini, anaishi vipi. Sasa sikia. Aidha ni baadaye au ni kesho. Unipeleke chumba kilipo au kwa dalali. Kikubwa nijue chumba.
La kwanza limenitua. Jamani, dunia isimame nishuke. Yaani ningeenda ningemuonyesha wapi uchumba, hela yenyewe nishaliwa, simu ndio hivyo hivyo, nimeachwa na nguo zangu tu. Yaani leo ningeenda kumuonyesha vyumba yule labda makaburi aleta tupangishe hapa tulale moja kwa moja. Maana viwanja vya makaburi ndio bure. Ah, muuza karanga. Muuza karanga. Nitakapokukuta. Ama zangu ama zako. Ah, nimechapia ama zangu ama zako muuza karanga.
Shemeji.
Kuwaje shemeji?
Za saizi shemeji.
Na mshukuru Mungu. Vipi?
Jamani, jamani, jamani.
Poa.
Mimi ni mzima, najua na wewe ni mzima. Haya, unataka nini?
Kama uko poa. Na shukuru Mungu mimi.
Kumeanza kuchangamka. Mimi niko salama. Najua na wewe uko salama. Nikusaidia nini shemeji yangu?
Niko na shida na mume wako.
Mume wangu hayupo, amesafiri. Unavyoniona mimi hapa niko peke yangu tu. Hamna mtu mwingine humu ndani. Kwa hiyo niko peke yangu, sawa?
Kwa.
Jamani shemeji, yanauma, yanauma kwako. Usinipige bwana. Ah, ni nini? Usinipige wewe, ongea na kusikiliza. Shemeji, nimekwambia hayupo. Na rafiki yako hayupo. Sasa unataka kunilazimisha au kumwambia tu mtu mpaka umpige? Ah, unajua unaniumiza, umeniumiza bana. Ah, hata kama una kigugumizi sawa, ni udhaifu sawa, hujataka mwenyewe. Unaona sasa mpaka na mimi unaniambukiza.
Bali salau sawa, nitakukozingua. Tumeelewana.
Sasa mimi naelewa nini? Nimekwambia mume wangu hayupo. Unataka nini kingine jamani shemeji yangu? Eh? Nimesema hayupo. Kuna kingine unataka? Na unasema tu mama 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 sisikii, sielewi. Au nitumie labda lugha yako naongea wewe labda utanielewa. Nimekwambia hayupo. Unataka nini? Eh? Umenielewa sasa hapo? Nimekwambia hayupo. Kwa heri.
Ah, za siku nyingi.
Ni salama kabisa yani.
Yaani nakwambia hicho kitumbo kimekupendeza. Unajua una nawili?
Cho?
Eh.
Ah. Basi huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa kike. Atakuwa kanana. Yaani atakuwa mrembo kweli kweli kushinda hata mimi mama yake.
Kweli eh? Eji samahani. Hili ni swali tu wala usinifikirie vibaya. Yaani usinifikirie vibaya kabisa. Nataka nikuulize swali. Hivi kweli huo mzigo ni wa kombo au kuna sehemu kidogo umetreza treza kama nyoka?
Hiwe. He? Mimi koko nkamchiti mume wangu kwa chipi? Yaani katika wanawake waaminifu namba moja ni mimi. Siwezi kabisa kufanya ujinga kama huo. Ninampenda mume wangu.
Hata siku utakapo umeshusha engine, umejifungua salama, mtoto atakayefuata zana mimi.
Wewe akili zako ziko sawa sawa?
Vipi ndugu yangu? Ah, shemeji ana story nzuri sana. Ah, sana.
Ah, kwa hiyo wewe ulivyokaa na mke yangu hapa unataka kuongesha mguu, kichwa, nywele au nini?
Hasa wewe na wewe una mawazo gani hayo ya chijinga chijinga? Kwa hiyo hapo unakuja kuongea mambo ambayo mimi sina hata mawazo nayo. Unafikiri mimi naweza nikaongea mambo ya chimaraya maraya mimi?
Au unafikiri mimi ni maraya kama wewe? Ongea mengine. Mimi hapa nilikuwa naongea shemeji yangu vitu vingine kabisa. Halafu wewe mawazo yako yanaenda vingine. Unafikiri unavyoyafanya wewe na mimi ndo nayafanya hayo? Acha umalaya.
Mwanao Kidi nimemkuta.
Mwanangu, siwezi kusema Kidi yuko huku, yuko ndani, yuko kule, yuko kule. Wakati wewe sikujui ni nani. Akipata ajali na hatari.
Sawa. Mimi naitwa Neila. Kidi namdai.
Una?
Namdai pesa yangu.
Yaani wewe unamdai Kidi?
Ndio.
Ilikuwa kuwaje?
Baba, si unajua si vijana katika harakati za kusaidiana. Nikawa nimemwazima baada ya muda anirudishie.
Ukamwazima Kidi?
Ndio baba.
Haya, nyumbani. Nyumbani. Wewe mama Chusi, nyumbani. Eh? Ah, kwa hiyo wewe umeona mimi iko na faidi. Na kama mnavyosemaga mama mjamzito mtamu mtamu tu, kwa hiyo unamtaka na mke wangu hapa. Naona unampiga saundi we mpaka akukubalie mbwe.
Mimi ni kijana mkatafito, si mtakatifu kabisa. Na ninavyokuambia mimi nilivyo, mimi sio kama vijana wengine. Mimi sina maziwa, ndio maana naogopa wanawake wa watu au wake za watu, kwa sababu wanasema mwanamke wa mtu sumu, na mimi maziwa sina. Na hapa tulikuwa tunajadili kitu cha msingi tu, anasema anaelekea kujifungua mama Kijacho, kwa sasa hivi hawezi kula tena haya mambo ya udongo, anaweza akajifungua tofali. Unanielewa? Na vingine tulikuwa tunajadili kuhusu ndimu. Anaweza akala ndimu akazaa mtoto sura imeshakunjamana tayari, kwa sababu unajua ndimu ilivyo, hata mtu mzima ukilamba tu ndimu unaona sura yake unaikunja ina makunyanzi. Ndio tulikuwa tunajadili hilo kwa Mungu, hakuna kitu kingine jamani.
Mbona nimekushikia unamwambia mwambia hapa mambo ya sijui Omela malaya iko napenda watoto wadogo. Wewe
Ha, mimi huyo. Mimi kabisa? Jamani Mungu, naomba kama hili neno mimi nimesema ukweli, nisiokote hela mwaka mzima huu. Lakini kama nisijaliongea hili neno, kila siku ni naokota hela mimi yake Mungu. Mimi sijaongea na chochote, tulikuwa tunaongea kuhusu ndimu tuna udongo.
Kweli?
Siwezi mimi nikakuwa, na kama nimesema hilo basi mimi treni ipite kabisa itokee mdomoni.
Usije ukaniharibia mambo. Kweli? Sasa sikia nikwambie. Ole wako nijue kwamba wewe ulitia umbea umbea kwa mke wangu. Ulitia mineno mineno kwa mke wangu. Bwana we, lasa hizo nageuza mboga.
Ehe. Sasa hebu nipe maelekezo. Ilikuwa kuwaje mpaka kwa akili yako nampe hela Kidi?
Baba, mimi
ni mkulima maarufu. Mpaka na alisema naenda kufanya nini?
Okay, sawa, ngoja nikwambie.
Maeneo gani? Mpaka ukamwasima usiku mchana ba wapi barabarani wapi?
Sawa baba, ngoja mimi nikwambie. Kidi yule ni mpenzi wangu. Na lengo langu lilikuwa nataka nimbadilishe kutoka kwenye hali aliyopo ili awe mwanaume wangu bora wa baadaye, lakini Kidi ndo kwanza haelekei kabisa. Ndio maana nikafuata pesa yangu.
Nimekuelewa. Nashukuru.
Nageuza mboga.
Mboga.
Na hata mahali ambayo kwa nataka kwenda siendi tena.
Mboga. Umalaya huu utanitokea mdomoni kama sio puani. Maana sasa hivi kila tunachofanya nikienda kutongoza sehemu na mkuta sijui mtu kavaa pashmina kama ulivyoagiza bei.
Ukamwasima na ukatoa hela zako taslimu kwanza kwa Kidi. Na mimi nakushangaa kwa sababu Kidi anakaa kwangu. Hana kazi, hana nini, na hata kazi yenye hana uzoefu wa kusema fanya, hana kipaji cha kufanya kazi. Anataka aishi free. Kwanza wewe ulitaka umfanyeje? Umsajilie.
Ile pesa mimi nimempa akalipie chumba, aliniambia anaishi nyumba ya kupanga. Kwa ile pesa nikawa nimempa mimi akalipie chumba ili aachane na hizi tabia za utapeli, yani skendo skendo, ili nimbadilishe kutoka hali aliyopo awe mume wangu wa baadaye. Lakini ninavyomuona mwanao haelekei kabisa.
Kwa hiyo kampa akatafute kiumba.
Ndio.
Maanake mimi nilifikiria kwamba nisipompa huenda akaenda kufanya utapeli kwingine. Sikujua kama anaweza kunitapeli hadi mimi mpenzi wake.
Mwanangu, Kidi anaishi hapa hapa kwangu. Na kwa kusema ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, hiyo hela imekwenda na maji.
Unasemaje baba?
Hivi wewe Mjaluo, kujiangalia kwenye kioo. Najua unajiangaliaga. Hivi ukijiangalia wewe, wewe usinigeuzie geuzie kana nilikaa kwa hapa. Mtu mwenyewe umekaa kama mbao. Aya, sikiliza. Najua unajiangaliaga vizuri. Ukiniangalia na mimi, huoni kwamba nakuonea huruma tu atakukaa na wewe kuongea hapa. Kwa hiyo usinizoezoe sana kujiona kama vile umenipata. Ongea haraka haraka.
Unajua kitu moja? Mweshako hapa unavoniona. Japokuwa ulikula shilingi 10,000 yangu mbwe, hiyo haina shida.
Kwa hiyo 10,000 unaona ni hela. Unaona 10,000 ni hela kabisa, umesema mwanaume kabisa unasema hela 10,000. 10,000 nilikwambia ina masharti. Na masharti yake ndio hayo yaliyotokea. Wewe umetembea na mimi njia nzima mpaka huko. Ina maana wewe hiyo 10,000 bado tu ilikuwa unaona 10,000 kama laki au? Nakuonea tu huruma. Yaani wewe hujiangalia hata vizuri. Unajiangalia kwa kweli wewe? Hivyo ukijiangalia wewe ukaniangalia na mimi, ni huruma yangu tu au hunionagi vizuri? Nikugeukie kidogo nione.
Usigeuke, usigeuke. Yaache, yaweke pembeni mbwe. Sasa hivi nataka uniambie unataka bei gani ili mradi nikupate Shilei Queen wa kusukuma, niweze kuwa na wewe hata kwa sekunde 10 tu itatosha mbwe. Mimi shako ninachokiona wewe bado uko na fursa ya kula hela shangu. Unajua watoto wa kusukuma kama nyinyi mko mmekaa vishuli vishuli tu. Mambo ya makalio yuko mmekaa vishuli mbwe.
Niambie mstaafu wangu.
Unafanya nini huko?
Nimeamua kutulia tu, natuliza akili na mawazo yangu.
Maana nakutafuta ndani haupo. Sio kule haupo. Wala haueleweki. Na yaani naonekana ni mtu wa kutereza tereza. Kulikoni?
Nimeamua tu kubadilisha mfumo wa maisha. Na sasa hivi nimeamua napenda kukaa peke yangu, niwe nawaza kuhusu maisha, malengo yangu kama hayajatimia vipi yatimie. Ndio hivyo tu, lakini hamna kitu cha zaidi.
Mfumo wa maisha. Yaani ndio kajifiche kwa sababu kiuchumi ni uchumi upi ambao unapatikana kwa kujificha?
Sijui nikwambieje mzee wangu, lakini mimi naona kawaida, sijifichi wala nini. Sema nimeamua tu kuwa mtulivu.
Mimi nasema ukweli. Acha maisha hayo. Jiamini, we ni mtoto wa kiume. Ule dada anakutafuta. Dada mrembo, yuko vizuri, kanyoka.
Dada?
Tena yani ana sifa zote za kuwa mke wa mtu ambaye atakupata wewe heshima kwamba jamaa ana mke.
Mzee wangu unamzungumzia dada yupi anayenitafuta? Kanyooka ni yupi?
Usijitoe ufahamu. Hakuna anayekutafuta, umekula hela, umechukua hela zake za vyumba. Sikutafutia nyumba, sikufanyaje. Tuliza akili yako.
Hapo nikifikiria fikiria kwa vile roho yangu kama imeshaanza kukubali kubali, japokuwa hauna kitu chochote. Hata 50,000 tu.
Asala lo, pesa iko imekuwa makaratasi. Ukichana mbwe unaichoma. Wewe unafikiri mimi 50,000 sisi Wajaluo unaweza ukanambia naweza kukosha kwa mahali hii kwa kipande hii?
Alafu huyo mke wako huyo unamwachia achia, unashindwa kumfanya vitu vizuri atulie nyumbani, unamwachia achia tu anazurura zurura, anakuja na anaanza kuniambia mambo ya kijinga jinga. Mwambie siku nyingine nitamfanya kitu kibaya, mimi sio wa kuchezewa. Una hela lakini ole na hela na ngole ni meja meja sakara sakara tu. Ole na hela.
Hela.
Ole nayo.
Mbona sijakuelewa hapo? Ole nayo hayupo hapa.
Utajua mwenyewe una hela ziko wapi, leta kama unazo.
Mimi wewe ukinikubalia tu, hela iko kwa mfuko wa shati. Nikiinama tu iko nadondoka mbwa hapa.
Yule ni binti anaonekana ana heshima na ana akili na amekuelewa. Ndio maana anatoa mpaka hela yake akijua kuwa wewe akiwa na wewe utatulia na mambo yataenda vizuri. Hujui kwamba ni bahati na heshima. Nataka kutulie na yule binti. Kuwa na mke kunafanya wewe utulie, uonekane wa maana katika mji. Sasa hivi unakuwa kama chokora mzee. Mimi sikuwa natoka na huyu, natoka na huyu toka mama yako amefariki. Naishi kama mimi, lakini niko makini. Sio kutoka na huyu, kutoka na huyu, kutoka na huyu. Unajihurumia kweli wewe? Agamalasi. Uliomba rasi kwamba msiniingie mimi.
Wewe hujataka tu. Mnajua watoto wakishukuma nyinyi mko mumekaa vishuli vishuli. Kiuno iko.
Haya, acha maneno mengi basi. Kama unayo hela twende basi hata sasa hivi. Mna njaa mimi. Unayo?
Tutafute njia ya kwenda sasa huku huku.
Unayo?
Nitakosaje hela bwana? Wajaluo iko nakosa hela wewe?
Sasa wale wako twende, halafu unipe hizo 10,000 10,000 zako. Kitakacho kukuta. Twende. Twende sasa.
Kama Cristiano Ronaldo, Lamine Yamal.
Hey.
Tena sitaki, mimi nakwambia sitaki, usinisumbue mimi.
Mzee, usianze kupandisha pressure sasa.
Mimi usinikianganye. Na kawaida unaanza kuniletea mfurugano, akili yangu na moyo unavivuruga wewe. Unataka mimi nipate marasi, utafurahi sasa mimi nikiondoka, utafurahi sasa?
Baba basi.
Sitaki ujinga.
Wewe ndio pacha wangu mzee wangu.
Czechoslovakia.
Asante. Asante.
Mimi sitaki kuchezewa. Sitaki kabisa, nataka ni wewe na mimi na kuishi kama Kulwa na Doto. Nasema nina mwanangu njoo huyo huyo. Na unasema nina baba. Tunasaidiana na tamawazo. Hata nikiondoka nikiacha utaratibu kile kilicho mwanangu nimeacha naendeleza gurudumu. Sipendi.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa mzee wangu. Mimi nitaenda kumuomba msamaha na kuahidi wewe ndio baba yangu, wewe ndio rafiki yangu, wewe ndio msiri wangu. Mimi nakuahidi kuanzia leo tena hivi sasa mzee wangu mimi nabadilika.
Bangkok. Sitaki ujinga huo.
Nimekuelewa.
Nasema sitaki.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eungwanake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala.